Mnyama kuitanguliza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hatua ya robo fainali.
Ndio.
Leo wananchi na wao wamesema nchi ni ya wananchi.
Niachie ndio.
Jamhuri ya Muungano kwenye miaka miwili ya mama na yenyewe pia wanaingia robo fainali. Unasemaje Kigelegele?
Niuachie kwanza uzi wa kimataifa kwanza uonekane vizuri. Bwana.
Ehe.
Yaani mimi nikwambie hata kabla ya game kwanza nilisema kwamba game ya leo hatujaja kwa ajili ya kushindana na fulani sijui kapata magoli mangapi, sijui 7, sijui 10, sijui nani. Yale yote piga chini, sijui nani nani, sijui kanusi, sijui nani, sijui Chama, sijui kafanya nini, piga chini. Sijui ni nani, sijui kafanya nini, sijui piga chini. Show ilikuwa ni kujilipua kwa ajili ya faida yetu sisi.
Ya.
Tunataka kwenda robo finali kama tulivyonena na ikawa ndivyo. Tulisema kwamba tunataka tuende robo finali kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua kombe hili.
Shukrani kwa GSM.
Tusipovaa medali za kombe la shirikisho tutabeba vyote kwa pamoja, kombe na medali.
Shukrani kwa GSM.
I'm telling you sure from my heart. Sauti hii unavyoiona, nimeenjoy, nimefurahi, nilikuwa na ruka ruka. Mvua yote ile imenyesha mwanzo, imenyesha mpaka mwisho.
Mwisho.
Mimi nimo tu mpaka sasa hivi ukiangalia viatu
Viatu vina maji.
Chepe chepe.
viko chapa chapa. Kwani tuseme uongo?
Aloa kwa ajili ya Yanga
Kwani tuseme uongo? Ukikamua hapa labda, kwani niseme uongo? Hiki nini hiki?
Maji
maji.
Of course I'm telling you from my heart. Why niseme uongo? Kwani mambo ya mipepo sitaki?
hawezi.
Kwa hiyo lazima niseme ukweli.
Piga mluzi kidogo.
Kwa hiyo hapa sisi lengo letu na nia, haya mashindano, aka mashindano tuna usiriazi nayo, kuna kitu tunakihitaji. Hawa US Monastir, US Monastir kule walikula hela zetu.
Wamekufa.
Afu kwa hiyo ukila vya mtu lazima ulipe.
Unarudia shauri yako. Hela hizo hela hizo.
Ukila cha mtu lazima ulipe.
Hivi leo wamekuja kulipa.
Kwa hiyo walikuja kulipa. Tukamwambia wewe tulia wewe.
Walikuwa na deni.
Walikuwa na deni. Walivyo meza pointi tatu zetu tukaja tukawatapisha. Wamezitapika Mwarabu kila kile katapika la kwanza ile. Kumbe we anabustiwa we na Musonde katapika goli la kwanza.
Bana, mechi kwa namna ambavyo ilivyokuwa inaenda, performance.
Walimalizia kwa kutapika kaka.
Kaalisha, huyo kaalisha.
Mayele naye kanahangaika. Lazima mtapike na lile lingine mlotufunga.
Huyo kaalisha.
Soko la pili. Hapo sasa tuna deni na nyinyi.
Piga kelele kwa Yanga.
Tunachokifanya sisi kama wananchi tulikuwa tunazingatia itifaki ya Mheshimiwa Rais.
Oyo, vibe kama lote.
Miaka miwili katimiza, na sisi tumemzadia 2 goals, magoli mawili.
Izingatiwe. Asante.
Wasiwasi.
Ulikuwa unasema nini performance?
Mechi ilivyokuwa ina performance ya timu yenu.
Nyepesi sana.
Unatafsiri nini hii kwenye kikosi chenu cha Yanga Afrika?
Kwanza mimi niseme kwamba kwa sababu tuna kikosi kizuri na kikosi chetu kwa kila mchezaji aliyesajiliwa katika nafasi yake, ukiangalia yani wamezingatia kila namba ina watu ambao katika mazingira gani anajua atachezaje, katika mazingira gani aanze nani. Ukiangalia huku nyuma leo Baka, Nondo, eti Mwamnyeto tena.
Jobu leo hayupo.
Baka, Nondo,
Halo, Yanga la
Kushoto Lomalisa huko.
Bangala na huyu Juma Shabani, you know what I'm saying? Jose Lomalisa, you know what I'm saying? Kwa hiyo huku nyuma ilikuwa ni Lomalisa, Mwamnyeto, Baka na huyo Juma Shabani.
Baka Juma Shabani.
Shosho mpango mzima walikuwa na kale kamtindo tu bwana wewe. Leo Mwamnyeto na Baka shughuli moyo na walivyokuwa wanadhibiti, na ukiangalia mazingira tuliocheza, wasije kina fulani wakaanza kulalamika eti sijui ni nini, wana bahati Mwarabu sijui ni nini, angalia nani mvua gani?
Mwana fulani hayupo. Mwana fulani hayupo.
Kwani pale kulikuwa na Mwarabu peke yake na sisi. Si unaona kulikuwa kwa mfano upande wa kaskazini kule mpira kama sisi,
Na kama mnaanza kulishika hivi mvua hivi.
Kwa lipi?
yani sisi hatuogo, yani katika mazingira ya
Wakati tulisema
Ije mvua iwe jua.
aina yoyote. Na sisi ndio wananchi AK wana Yanga tulisema kwamba ndio waasisi, iwe jua iwe mvua.
Tunashinda popote. Iwe mvua.
Na kweli iwe jua iwe mvua, ndio hiyo leo umeiona.
Umeona matokeo.
Ilikuwa leo hakuna namna, ni kwenda robo finali. Timu yangu imepambana vizuri, Aziz Ki nje, Jobu nje, mwisho wa siku wanakuja kuingia pale.
Ikiwezekana hata kombe tunapita nalo.
Ukitaka kujua utofauti wa Profesa Nabi na makocha wengine, angalia Waarabu kama hao, warefu kwa kimo, wazuri katika pichi.
Mambo. Wewe njoo hapa wewe, jezi yako ya mkopo hiyo.
Anaingia, anatoka Fiston Mayele, anaingia mtoto Mzize. Lakini kwa akili ya wale wenzetu wala pembeni, unaweza ukamtoa Mayele au eti Aziz Ki mwanze nje.
Mayele.
Juzi kati hapo walisikia Kaka
Lalamika.
Moto uliowakia
kocha alitishwa kama we, na ndio maana jana mlikuwa mnaona hii kwenye ile mechi baba watu hata ashughuliki kushangilia ile, sijui walimwambia kausha.
haipo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo yani unakuwa huna ile kwamba ile confidence, mimi ndio kocha mkuu, inatakiwa nikiamua hili hapa ni hivi. Sasa unakuwa huna maamuzi.
Kigere, tuambie kule robo finali mnamtaka yupi?
Yoyote aje.
Sisi bwana, mimi niseme ya kwamba CAF ndiye anayejua.
Na yoyote aje.
Hiyo CAF yeye ndo anajua. Atulete nani, sisi tunajiripua tu. Amlete sijui nani nani, ni kujiripua tu.
Kabisa.
Piramidi.
Utajua mwenyewe piramidi sijui nani.
Piramidi nani?
Ni kujiripua tu.
Maji
Kumu.
Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo. Tuna imani ya kufika mbali na wachezaji wa kufanya hayo tunao.
Umesema biashara?
Biashara, imani na vya kuuza uwe navyo.
Usio kasema tu imani afu kumbe chakula.
Huna.
Hauna.
Biashara imani. Umekaa mwenzako kila siku analeta mzimu mpya.
Frame mafuvu yamekaa.
Mzimu mpya. Wewe umepanga tu pale masufuria matu.
Mzee Mluzi, nimalizie kidogo hapo.
What is for? Biashara, imani na vya kuuza. Changa changa kuweka tu vitu pale.
Nimalizie kidogo hapo. Maneno yangu kidogo.
Just Lomalisa, Kennedy Musonda, sijui kina nani tena. Kaka, umemwona Musonda? Sio kwamba nafoka.
Moto.
Raha.
Unamsifia.
Kaka raha.
Moto.
Msonda.
Huyo ni moto.
Walituambia te wamesajili nini mikimbio.
Dirisha dogo.
Kimbio.
Watani vipi? Mko poa?
Ile
Vipi?
Kwani wengine wapo?
mikimbio ile.
Mikimbio vipi? Mmeiona? Mikimbio inalipa eh?
Mimi namalizia kidogo.
Yule kipa sana anajifanya mrefu, kila kipigwa juu mbwa, si nini bwana, nikasema enzi zangu mimi nacheza, nikasema yani hapa kipa unajua wachezaji wetu wameshajua.
Mikimbio imelipa.
Enzi zako yani
Ukimpigia hapa kimo cha mbuzi
Atoboi.
Aha.
toboi.
La mwisho hili hapa.
Yeba.
Wenzenu wameingia robo finali ya ligi ya mabingwa, nyinyi mmeingia robo finali ya kombe la shirikisho. Taswira yake kule tumtarajie yupi atakuja kuonyesha uziani kama upinzani sasa unazidi kuongezeka kule. Walishinda nyinyi mkashinda, wanaingia robo na nyinyi mmeingia robo. Kuvuka sasa kwenda nusu finali.
Kwanza hapo mimi na ushauri. Simba, wana Simba, hayo masuala yenu ya kuwa labda timu mnatuzomea sijui nini nini kwenye swala la mashindano ya kimataifa kama hivi, hapa huwa tunashughulika kwa ajili ya nchi.
Sahihi.
Tunashughulika kwa ajili ya nchi, lakini haituzuii ile mambo yetu ile kuchachafiana kuendelee, lakini unapokuja kwenye serious kwamba tunapambana kwa ajili ya taifa letu, hebu angalie ni sifa iliyoje kwenye mataifa wenzetu kwa waliko sasa hivi.
Sahihi.
Tanzania timu mbili zimeingia kwenye mashindano makubwa barani Afrika, robo fainali.
Ya robo kubwa sana
Kwa hiyo hii tumejenga heshima kubwa sana. Na sisi tunapokuwa tunawapa muhao kimuhemuhe, haimaanishi kwamba sisi eti sijui hatuwapendi, sasa tuwachukie nyinyi ili iweje?
kwa nchi yetu.
Kwa kipi haswa? Kipi mnachotuzidi sisi? Kipi?
Ujue hata
Sisi hatuwachukii, ila huwa tunawamotivate.
Okay.
Tunapowamotivate, you just use that is a kimuhemuhe tunachowapa nyinyi kufanya vizuri.
kinawafanya wafanye vizuri.
Unampiga saba ndio, basi piga saba kwa uwezo, sio mpepe saba. Shida sio umepiga saba, umempiga saba nani? Anaweza kama mtu kampiga mtu mbili, lakini zile mbili zinakuwa zina faida kubwa,
Bora ana uwezo.
Heshima.
heshima kubwa sana, tofauti na saba.
Safi.
Haimaanishi na dharau goli mlizoshinda, mtu akijichanganya wewe butua tu. Kama nini?
Shukrani sana.
Mimi niseme shukrani, we are going at robo final, quarter final. Ukitaka ndivyo, sisi tupo wote.
Hujataka ndivyo.
Nilitabiri toka mwanzo wa mashindano hayo nikasema hapa kila hatua wakienda naona sisi tunang'ang'ana, tukamata hata shati tunaondoka wote.
Sasa mtafanyaje?
Nini?
Mwandishi, samahani kidogo.
Wakitoka kila wanapoenda nyinyi mnataka kwenda.
Wakitoka waende huko. Pwetelea pwete, mimi nishakwambia hapa shosho mwanzo mwisho ni kwenda kujilipua. I love you Yanga, there is no one team can compare with Young Africans. Daima mbele nyuma
Oyo!